Yo, mambo vipi? Karibu sana sana ndani ya Student Connect. Langu jina naitwa Mwebrania Official, ndiye ambaye nakufungulia ukurasa wa kwanza katika kipindi chetu kizuri sana. Na leo siko peke yangu bana, niko na miongoni mwa Watanzania makini sana. Pengine unatamani kuwafahamu ni wakina nani na wanajihusisha nani. Karibu ndani ya Student Connect. Brother, mambo vipi?
Kama kawa.
Unaenda kama nani?
Deogratias, kama unavyoona mimi ni mwanafunzi bana wa UDSM pale, tuko kama kwenye tour kidogo hapa, tuko Bagamoyo hapa hivi, mambo ya kistadi kwa mbali. Si unajua wenyewe tena, niko na mwanangu na mwana amepoa hapo hivi. Unaweza kuongea naye kwa mbali na
Okay, shikilia kidogo hapo. Brother, mambo vipi?
Kama kawa bro.
Unaenda kama nani?
Kwa majina naitwa Eli.
Oh.
Yeah, official Eli TZ.
Okay.
Yeah, anasoma degree of Bachelor of Arts in Heritage Management katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Oh, shikilia kidogo brother. Brother, tumesikia mwenzio anasoma mambo hayo hapo. Pengine tufahamu unachukua kozi gani katika chuo ambacho umekitaja hapo awali.
Kwa mimi kama mimi nachukua pale UD pale nachukua BA in Heritage Management, maana yake utamaduni kwa ujumla. Tukiwa tulipoanzia utamaduni ulipotokea nyuma huko hivi tulichokinherit kutoka kwa vizazi na vizazi vilivyopita. Maana yake heritage kama heritage tunazungumzia nini? Kwamba unajua nini? Ni vile ule utamaduni ambao ulikuwa unaishi mababu zetu wa zamani ambao tumeviishi mpaka sasa hivi tunafanyaje? Tunajifunza, unavyoona tunajifunza hapa Bagamoyo kama unavyoona.
Okay. Na tukiangalia leo tunaona kuna tukio ambalo limewaleta kama study tour kwenu, vijana machachali kabisa na makini kulingana na kozi ambayo mnaisoma katika mazingira haya ya Bagamoyo, sio? Pengine labda nifahamu kozi ambayo wewe unasoma pamoja na brother unaosoma imejikita na nini na inahusika na nini na inahusiana na nini na nyie kuwepo kwenye siku ya leo?
Actually heritage management na heritage tunajua ni urithi wetu.
Oh.
Na kama unavyojua Bagamoyo ni mojawapo ya heritage sites ambayo inapatikana Tanzania.
Okay.
Ambapo tunaona pata soko la watumwa liko hapa. Kama tulivyopitishwa kule na tour guide, tumeonyeshwa sehemu ya wakoloni walipokuwa, watu walipojinyonga. So mambo mengi sana. So ni field yetu kabisa. Maana tunasomea sites karibia zote, lakini leo tumepata bahati ya
Ukaelezea zaidi kile ambacho unakisomea katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Yeah, kwangu mimi kama mimi naweza nikasema kwa kuongezea kwa mwanangu alipoishia hapo hivi, mambo ya heritage imeingia katika pande mbili. Si unajua kuna natural na cultural na ya tangible na intangible. Maana yake tangible ni culture ambayo unaweza ukaishika. It's like painting. Painting unaweza ukaishika, but intangible it is like knowledge, like music, traditional songs, knowledge kama hivyo. Na pia kwenye mambo ya tangible kuna mambo ya movable na immovable. Maana yake kuna zile heritage ambazo unaweza ukazimove kutoka sehemu moja. It is like painting. Don't you know painting? Painting unaweza nikaichukua nikai move from to another, but kuna zile ambazo hazishikiki. Sasa unajua ni kama building ambayo tuko hapa hivi. Maana yake building ndo immovable culture. Maana yake hii hapa itazidi kuwa hapa milele na milele. Kipindi cha nyuma watu wapata wote hapa. Kwa hiyo it means kwamba itaishi milele na milele as long tukiwa tunaendelea kufanyaje kukilinda, kama tunaona tume being preserved, unaona kina being colored every year kama hivi utamaduni, unaona kuna sekta mbalimbali za nini zina protect yani culture. Na pia na hii Bagamoyo ni mojawapo ya site ambayo ina be found in Tanzania ambayo inahusika, ambao ukifuatilia trace back yake hapa ilianza ilijengwa 1860 ambapo wa kwanza walikuwa wanaishi hapa hivi ni Waarabu, wakafuata Wajerumani 1890 hapo hivi, ambapo kuna jengo ambalo tumeliacha hapo nyuma, tumeambiwa mpaka ni la hifadhi wafungwa, kwa hiyo kuna wafungwa kwa wanawekwa hapo hivi kama hivyo, na kuna vitu vingi vingi tumejifunza hapa. Ukicheki yenyewe kuna different painting kama watu wanavyoziona, kuna painting hapa hivi, kuna michoro mbalimbali ambayo iko tofauti na maeneo ambayo tuliko kwa sasa hivi, ila kwa wakati mwingine ambao tutakuwa na kipindi naweza tukafanya interview sehemu nyingine.
Natengeneza watu wa sanaa, kwa mfano mambo ya printing sanaa kinakuwa na je, kuna kitu gani kwamba ukiona painting, ukiona kitu fulani kimetengenezwa na sanaa, kujua kwamba hiki kinawakilisha kitu fulani na kuna siri ambayo iko ndani yake? Pengine nianze kwako brother.
Kwangu mimi kama naweza kuanza kivipi? Yaani sanaa kama sanaa, sanaa sio picha tu kama picha. Yaani sanaa inavyotengenezwa kama sanaa ina mazumuni yake binafsi. Maana yake nini? Sanaa inavyoproduciwa, maana yake kuna zumuni fulani. First inaweza ikatambulisha utamaduni wa watu ambao wanaishi eneo lile pale. Maana yake kama unakumbuka tulipokuwa kwenye ile jengo la kwanza kule hivi, kuna ule mlango ambao ulikuwa unatambulisha asili ya Waarabu, kuna Waarabu, sio kuna Wahindi ambao kutokana na michoro yao ya milango na michoro yao, kuna ambao sio kwa wanatumia samaki kama nani yao ya economic activities, kwa wanaziprint kupitia nini? Painting. Kuna ambao kwa kupitia hizo economic activities kupitia nini? Mazao nini nini, ndo kama hivyo. Kwa hiyo ukiona sanaa kama ukiona tuko Bagamoyo hapa hivi, different painting unazoziona hapa hivi ni mambo ya fishing.
Kuna hawa kobe, yani maana yake ni vitu ambavyo vinapatikana hapa hivi kwa urahisi. Kwa hiyo unavyoona hawa samaki, unaona sijui kuna pweza hapa hivi, vyote yani ni utamaduni wa hapa hapa. Kwa hiyo maana yake ukiona hizi picha hapa hivi, maana yake hata sehemu za uvuvi unaona sasa zitakuwa karibu, tofauti na karibu na haya mazingira ambayo tuko hapa hivi.
Shikilia hapo bwana, shikilia hapo. Na pengine kwako wewe tusikie na wewe kutoka kwako kile ambacho nimekiuliza kwa habari ya siri ambayo imejificha kwenye sanaa.
Kwa upande wangu mimi sanaa imebeba theme nyingi, message nyingi. So unaweza kuona mchoraji amechora labda mti tu, mti najua linazama, wewe ukaona ukachukulia poa, lakini ile picha imebeba ujumbe mkubwa sana. Kwa mfano ukiangalia nyuma yetu hapa, hii painting inawakilisha aquatic life. Inamaanisha tunatakiwa tutunze viumbe wa majini, tusichafue mazingira. Uweza na uenda akawa amechora hivi, usielewe ukaona tu pweza sijui nini, hapana. Kwa upande wangu mimi naona kabisa ni theme yake kubwa ilikuwa kwamba tutunze aquatic life, tusitumie uvuvi, tusifanye uvuvi haramu. So unatakiwa utumie vifaa sahihi. So kwa upande wangu ndo naona art ina have that stuff, yeah.
Na mkiangalia tukio la leo ambalo limewaleta pamoja kwa lugha moja pamoja na wanafunzi wengine, je, linahusiana na kile ambacho mnakisoma darasani? Na je, kuna umuhimu wa wanafunzi kuweza kuhudhuria kwenye tour study kama hizi ambazo mmezifanya, aidha zinaandaliwa na chuo au kuandaliwa na wanafunzi wenyewe?
Ndio. Kwa sisi kama tulivyokuja hapa ina faida kubwa sana. Kwa sababu unaweza ukaona tunasoma darasani theoretically, hapa tunakuja kuifanya practically. Kwa sababu unaweza ukamuelezea mtu kwa kumwambia tu Bagamoyo ipo kilomita 70 kutokea mkoa wa Dar es Salaam, asikuelewe. Lakini sisi tumetokea chuo, tumekuja hapa, tume experience kabisa 70 kilometers from town. Kutokea Zanzibar kuja hapa it's like 20 kilometers. Lakini kwa sababu ni majini kunakuwa na changamoto kidogo, lazima uchelewe kufika. So una feel kabisa hapa, feel hii hapa, inakuwa inakaa kichwani zaidi kwamba umeelezewa hapa, mtumwa alizikwa hapa, makaburi yako hapa, kuna lile limetengwa, tumefika tumeona. So tumefanya more observation. So hii study tour imebase kabisa kwenye observation. Tume research, tumeelewa. Sasa hivi hamna mwanafunzi anaweza akaacha kutokukumbuka hii kitu. Kwa kwenye mtihani ataelewa. So wanafunzi it's better wakawa wanafanya more practically. Yeah.
Na pengine labda brother kwako, wakati umeingia na wakati unaendelea kuiangalia mazingira, ni vitu gani ambavyo vimekufurahisha sana kuliko vitu vyote katika mazingira ya Bagamoyo?
Ya Bagamoyo hapa hivi. Cha kwanza kama Bagamoyo, cha kwanza wakati darasani tumejifunza theory kama alivyosema theoretical hapo brother, maana yake watu wajifunza bila ku practical, yani bila kuona tunachojifunza ni kitu gani. Just tuna create image wenyewe kichwani. Kwa hiyo maana yake tumefika hapa tukutana na majengo ambayo yametunzwa tokea zamani mpaka sasa hivi hapa. Maana yake ni kwangu mimi kwanza kama ni historia nimeweka ku visit place kwa sababu ni sehemu ambayo nilikuwa sijaifika na watu wanatamani kufika. Maana yake sisi tunapotembelea mazingira kama haya inakuwa kwamba tunajifunza na tukawafundisha wengine, tunaenda kufanyaje kuwakuta mtaani, na pia tukawavutie waje wafanyaje watembelee maeneo.
E bana, tunajifunza na tukawafundishe watu wengine bana. Hao ni Watanzania makini sana ambao wanapatikana katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wamefanya study tour ya kuja kujionea nini ambacho kinapatikana katika mazingira haya ya Bagamoyo. Kama wewe ni mwanafunzi, make sure kwamba unatengeneza utaratibu wa kuwa na study tour kulingana na kozi ambayo unaisoma. Hii ni Student Connect, langu jina naitwa Mwibrania Official, ndiye ambaye nakufungia ukurasa wa mwisho, na hii ni Student Connect.